Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Naam. Hizi dakika kama 8 hizi tunaziendeleza katika ule utaratibu wetu. Kwa tulisema kila tutakapokuwa tunamaliza hivi durusi tunasoma hichi kitabu cha Masus Ahlul Bid'ah ambacho wamekiandika wao wenyewe kama walivyojielekeza wao wenyewe na wakaweka mawasiliano yao, ambacho ni cha Qadiriya. Hapa chini kuna maelezo na saini ya mlezi wa Qadiriya Tanzania, madhehebu ya Qadiriya ambaye ni Sayyid Uthman Abdul Qadir Al-Qadiri, mlezi jumuiya ya Zawia Al-Qadiriya Tanzania. Dhani ile ya mwanzo tulieleza mtunzi wa kitabu alivyosema kwamba zile kamati akizishukuru kamati za Zanzibar, kamati za hapa bara, mashekha alikutana nao katika shuyukhi sufia, katika mashekhe wa kisufi wa kibid'a, mpaka kukiandika hiki kitabu. Kitabu kinaitwa Maisha ya Sayyid Muhyiddin Abdul Qadir Jilani. Tulieleza kwamba vitabu vipo vinapatikana pale Mtoro, na mtunzi wake kama alivyoandika yeye mwenyewe anasema kimeandikwa na Sheikh Haji Juma Muhina, na huyu bwana ana vitabu vingi sana. Naam. Kwa hiyo huyu ameandika vitabu vingi sana. Miongoni mwa hivyo ameandika kitabu cha Ahlul Badr. Niliwahi kuja nacho hapa? Sikuwahi, ambacho ndani yake kuna shirkiyati za hatari kabisa. Sijawahi kuja nacho. Inshallah tutaenda kimoja baada ya kingine, kimoja, lakini ndani yake anaelezea ile inavyofanywa ile nini hiyo hiyo anaoita Ahlul Badr, kile kisomo cha Al-Badr, viwembe 7, ndimu 7, sindano 7, sina vitu gani vingine shasahau tena. Nilisoma kitabu nyumbani, nilisoma mimi. Kwa kuna mavi ya mbuzi 72, mbuzi mweusi lakini mavi 70, vitu vile kataja, afu vile vitu vinakaangwa kwenye kikaango, huku mtu unanuia yale ambayo unayazungumza yale unayoyataka, afu nenda kutupa katika njia panda. Kwa vile viungo mnavyovikuta vile, nyinyi msishangae, ndo kazi za mashehe wetu wa kisufi, ndo kazi za mashehe wetu ambao wanaipinga sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Kwa tunapozungumza tuwadhulumu, tunatoa katika vitabu vyao wenyewe walivyoviandika. Sasa leo kuna jambo hapa ambalo nimeliona nikaona nije nalo. Huku mwanzo kabisa kwenye shukurani, Sheikh akiweka shukurani mtunzi wa kitabu anasema hivi, shukurani si namba bado hajaanza kuzitaja huko nyuma kwenye kitabu mwanzo, na mnukuu mimi anasema, wakati nilipokuwa nikikamilisha uandishi wa kitabu cha maisha ya Sheikh Muhammad Nasr Abdullah Al-Qadiri. Naona tulikuwa tunasoma kwenye kitabu, wanarejea katika nini? Madhehebu yao. Kila ukisoma huku kushoto ukisikia Al-Qadiri, Al-Qadiri, sallallahu alaihi wasallam. Na tuliwahi kueleza Abdul Qadir Jailani wala hii sio itikadi yake. Sheikh huyu amedhulumiwa, na yeye ni alikuwa katika mashehe wa Sunna wal Jamaa, tena mkali kabisa wa bid'a, na kitabu chake kipo na kinafahamikwa alivyokuwa ni mkali kwa watu wa bid'a, na tukaeleza hii ndiyo sunna ya watu wa bid'a. Anasema sasa, wakati alipomaliza kuandika hicho kitabu cha ushekhe, kitabu cha maisha ya Sheikh Muhammad Nasr Abdullah Al-Qadiri, akasema rahimahullah, mwaka 2004. Nadhani shekhe afahamikwa, afahamikwa shekhe kwao ni mu'tamad, nasema naam, ndio huyu sasa aloshikwa alozikwa huko Mburahati. Anasema hicho kitabu amekamilisha mwaka 2004. Kipindi hicho nilipata hati na ilham, mabana akaweka ilham, maana yake amri za siri. Alipata hatif na ilham ambazo ni amri za siri mfululizo zilizonitaka nianze Kitabu cha maisha ya Sayyid Abdul Qadir Jailani. Ondokeni na nukta hii. Alipata nini? Alipata ilham ambazo ni amri za siri, lakini zile ilham hakuzipata mara moja. Nasema nilipata mfululizo zilizonitaka, alikuwa anatakiwa huyu bwana nianze kuandika kitabu cha maisha ya Sayyid Abdul Qadir Jailani. Insha Allah tutawaelewa hawa wenzetu qalilan qalilan, ruwaidan ruwaidan. Lakini hapo nataka muondoke na hiyo nukta. Nukta tunarudi nayo huko. Alipata ilham, amri za siri zikimtaka fanyeje? Aandike kitabu. Tena hizo amri zilimjia kwa mfululizo. Naam, nimepaona mpaka napatafuta huko. Alipomaliza kuwataja wale mashekhe wa bara na Zanzibar na zile kamati waliosaidia mpaka kuandikwa hiki kitabu na wakakipitia wakakiona kinafana ni kizuri, akaja huko anasema ndani ya dibaji mpya ya kitabu hiki cha 8 iliyoandikwa mwaka 1997. Alikuwa kuna kitabu huko nyuma na kitaja cha yule cha mashekhe waliopita. Anasema ndipo nilipokuta jambo la kushangaza. Jambo gani? Sheikh Muhammad Nasr Abdullah Al-Qadiri anasema rahimahullah, alimuagiza bwana Abdul Hamid Hassan Muhammad Jiwa Al-Qadiri, ndio nayo hiyo. Anasemaje? Akitoleshe kitabu hicho cha Kiswahili nakala nyingi na azisambaze ili kisipotee. Alitakiwa afanye hivyo na huyo shekhe wao mkubwa, na akamtekeleza. Anasemaje? Na kwamba maandalizi yanafanywa kipatikane kitabu kikubwa cha uwazi zaidi kuhusu maisha ya Sayyid Abdul Qadir Jailani. Kuna kitabu huko nyuma kiliandikwa cha Kiswahili, muda hapa sina. Kuna mtu alotangulia huko kuandika. Sasa hicho kitabu alipokipitia huyu akasema zile nakala zitolewe ili kisipotee, lakini akaongeza maneno akasema wakati huo kunafanyika maandalizi ya kitabu kikubwa cha uwazi zaidi kuhusu maisha ya nani? Ya Sayyid Abdul Qadir Jailani. Kwa kile kitabu kiwa kinaeleza maisha ya nani? Abdul Qadir Jailani, lakini kana kwamba hakikujitosheleza, kipo huko kina mapungufu. Kwa hiyo Sheikh akaamrisha nakala zitolewe, lakini kuna maandalizi ya kitabu kikubwa yanakuja. Akasema kuhusu maisha ya nani? Abdul Qadir Jailani kwa Kiswahili. Maana kitakuja kitabu hicho kitaandikwa kwa Kiswahili. Anasema niliposoma ibara hii nilihisi kwamba kitabu hicho kikubwa kilichoahidiwa na Sheikh Muhammad Nasr Abdullah Al-Qadiri rahimahullah ndicho hiki nilichopewa ilhamu, amri za siri, kwamba sasa nikitayarishe. Sheikh Muhammad Nasr rahimahullah alipofariki dunia mwaka 2003, kazi hii ilikuwa bado haijafanywa. Sana nataka muelewe. Kwa huku kwanza tulipoona tunamuona anasema aligewa ilham ambazo anasema ni amri za siri mfululizo zikimtaka andike kitabu. Alafu alipokuja kwenye dibaji ya kitabu fulani akakuta maelezo ya shekhe, kuna kitabu kikubwa chaja. Shekhe anasema na hicho kitabu nachoisa alichokuwa nakisema kinakuja ni hiki nilichokiandika mimi. Na wakati naandika shekhe huyu wakati hichi kitabu kinaandikwa, maana yake shekhe alishafariki. Sasa ninachotaka kukijenga katika maneno yao hawa wana kitu wanachokiita wao al-kashf, watu wa bid'a masufi. Al-kashf, yani wao wana kitu wanachodai kuna daraja ambazo mtu akifikia katika hayo madhehebu yao. Kuna mridu, kuna swahaba kwenye madhehebu yao, yani kuna daraja zile wao wanasema. Kuna daraja mtu afika mpaka Maulana, alafu sasa kuna daraja pia mtu akifika ni al-kashf, daraja la kufunuliwa.
Anayaona mambo ambayo wenzake wafanyiji hawayaoni, bali wanasema katika vitabu vyao kwamba wanawaona mpaka malaika, lakini pia wanafika hatua kwamba wanapokea wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa huyu naye sasa anatueleza amri za siri zilizomjia mfululizo, manake anataka kutuambia wahai hauja katika. Si mnawaelewa hawa? Kuna amri za siri zinamjia mfululizo, zinamtakaje? Zilizonitaka nianze kuandika kitabu cha maisha ya Sayyid Abdul Qadir Jilani, ilhali milango ya ghaibu, milango ya wahai ishafanyaje? Ishafungwa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye anasema khatamun nabiyyin. Kwa hiyo hawa wana kitu kinaitwa kashfu, daraja ambalo wao wanadai wanafikia, wanafunuliwa mambo kuyaona. Kwa wao jambo la kuambia kwamba kuna kufuata nusus, wao wanasema hapana, nyinyi elimu zenu mnachukua kwa waliokufa, sisi elimu zetu tunachukua kwa waliokuwa hai. Wanamsemea Allah tabaraka wa taala. Yamo katika vitabu vyao mbalimbali, mimi ninavyo vitabu, bali wanafika hatua ya kusema elimu inayochukuliwa fi riwaya, katika mapokezi na kunukuu, elimu hii sio bora kuliko elimu ya kashfu. Kashfu ipi? Elimu ya kufunuliwa kutoka kwa Allah moja kwa moja. Kwa hawa wanadai wahai kana kwamba unaendelea. Qur'ani inapotueleza kwamba wahai ushaisha na hakuna sheria mpya itakayoshuka, ukisoma katika nini Nawaqidul Islam, vitenguzi vya Uislamu, kuna kipengele mle, yoyote mwenye kudai kwamba kuna mwongozo uliokuwa bora kuliko mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad kafara, huyu amekufuru. Sasa hawa wanadai kuna miongozo, ndio maana wanafika hatua hawa wanaacha hata kuswali. Yani wale mashehe wao wakubwa wao wanadai kuna daraja wakishakuwa wamefika la yakini wanaacha kuswali. Kwa leo kwanza nataka muondoke na nukta ambayo mnaelewa kwamba hawa wenzetu kwa madai yao na vitabu vyao na wino wao wanadai kuwa wahi haujafanyaje, haujafungwa. Huyu zilikuwa zinamjia amri za siri mfululizo. Aandike kitabu cha nani? Cha Abdul Qadir.